Sasa mtu kama huyo akitoka, si tuna celebrate? Nyinyi watu mnataka tulie kwa nini? Anaambia party leader wetu wa DCP, wewe usifike kwangu, kaunti yangu, wacha mimi nijipange, wewe DCP isifike hapa, chama yangu ndio itapatia na ticket kwa governor na senator na kila kitu. Mtu kama huyo akienda, mnataka tulie? Wengine wanasema mimi nipatie chama kiti fulani kwa chama, usiponipatie nitatoka. Sasa nyinyi tuliomba maombi mwanzo ya mwaka, Mungu atuondolee watu kama hao. Wakienda tuna celebrate. Wacha mtu kama mwenyewe ndani yake anajijua laini yake si sawa, anaenda ida hivi, ako na maneno amewekewa huko makesi kama ine ambao ni genuine, makaratasi yote yeye alifake ya shule, ako na makesi inajulikana, alafu ye mwenyewe anajishuku. Mnataka hata sisi mtu kama huyo tukae na tukifanya nini? Yaani mnataka tulie wakati mtu ambaye anajijua yeye hayuko sawa akitoka. We need tuna celebrate ndani tukicheka hivi pole pole hivi, because sisi ndani anataka burden. Nani anataka burden ya liability? Mtu anajijua hayuko sawa. Huyo mtu anaenda anajiabduct makesi kama 10 ya DCI na kila na ni kitu genuine, alafu anasema ninapigwa kwa sababu niko opposition. Surely. Sasa mtu kama huyo akitoka, si tuna celebrate? Nyinyi watu mnataka tulie kwa nini? Mwingine anaenda ako na chama, anaambia party leader wetu wa DCP, wewe usifike kwangu, kaunti yangu, wacha mimi nijipange, wewe DCP isifike hapa, chama yangu ndio itapatia na ticket kwa governor na senator na kila kitu. Mtu kama huyo akienda, mnataka tulie? Wengine wanasema mimi nipatie chama kiti fulani kwa chama, usiponipatie nitatoka. Sasa nyinyi tuliomba maombi mwanzo ya mwaka, Mungu atuondolee watu kama hao. Wakienda tuna celebrate. Wacha watu wa relax, Malala, Kitu Waruguru, kila mtu amonye hamuoni. Hata hao wakitokezea leo mtatafuta wengine hamjawaona. So guys, hii uoga ya kununuliwa tuachane nayo. Tumepita hiyo kiwango. Let people relax. Hii ni mwaka ya mteremko, and I can tell you, yule mtu ambaye mnaogopa atanunua watu alikuja akipiga magoti. Akapiga magoti, he had nothing. Hakuna kura hata moja President Ruto alinunua 22. Hakuna. Hakuna mtu hata moja alilipa kuja mikutano yake. Sasa he thinks now he has money, he can buy anyone na kila mtu ati kura ndio zitamsaidia 2027. It's not going to happen. Power of the people na power ya raia ndio itafanya kazi huko mbele. Kwa hivyo watu wa relax, tuache hii pressure mingi haitusaidii. Wacha tujue kwamba tuko hapa. Mheshimiwa last time Rigathi Gachagua alitoa statement around mid December. Na akasema nimeenda kidogo kupumzika, tuonane Januari. Hey, hey, hey. Kwenda kidogo hivi. Kidogo na baba hapana. Hapana, president amezunguka sana, hata wewe uonekani, rudi. Akakata trip yake akarudi hapa. Hata hakuwa amemaliza kazi ile alikuwa anafanya. Na hakuwa ameenda holiday, alikuwa amekutana na viongozi ya huko. So mimi nilikuwa naona ni kama tusikae kama wana Israeli. Musa akikosa Musa kidogo wanaanza ku backslide. Let us be strong. Tujue kwamba tuko hii Kenya ya kuendelea mbele. Asanteni sana.
To us. Na I'm sure gavana atamtumia hiyo message. Atamtumia akifipi why? I mean, ndio nasema wewe unajua Manoku, watu ya siasa saa zingine tunaongea tu just to scare people that yamesemekana.
Amesema kwa redio.
Riggy G is welcome anytime in Nakuru hapa. And like my constituents, I will be there to tell people who receive. Just like when the president comes here, naambia watu wa receive yeye. When anybody will come here, this is a country where we want to hear watu wanakuja kutueleza, anakuja kutueleza ako na sera gani. So why should somebody tell him not to come? That will be primitive if anybody has told him not to come. Hakuna haja ya kuambia mtu asikuje anatembea. This is a free country. Akuja ongea, lakini pia usiamini maneno ya kila mtu akisema vitu yake huko. Inaweza kuwa ni vitu anasema. But I'm sure if he's coming here, we will tell our people to go and listen to what he's saying. I don't think I'll call him later in the course of today. He's my friend. Nitampigia nimwambie asikuwe na wasiwasi. Hata mimi ni kiongozi.
Lakini mheshimiwa, tumeona hii trend imekuwa ikienea. Labda hii wiki mzima tumeona wakitumiwa goons, tear gas, watu wanapigwa. Unaona labda Kenya inaelekea wapi na mambo na opposition na serikali?
Unajua what's happening here, ile watu wanataka is, I've said is primitive in Kenya now to start kupeleka goons waende kuzuia kiongozi yule anataka kwenda kuongea. Like me, I don't think I will get any votes. Siwezi kupata kura ati kwa sababu nimezuia Riggy G amekuja, amekatazwa asiingie kwangu. Why I cannot get votes because of that? Wacha watu waende wawache hiyo upuzi ya kukataza watu wasitembee mahali wanataka. Hata Riggy G siku hii akikuja, let him come and take tea in my place before he starts the Unajua, namueleze, mwambie Arama amekaribisha yeye. Wale wanajua Riggy G. Tell him that Arama amesema akuja akunywe chai kwangu.
Huyu ako na namba yake personal.
Kuna namba yake, wewe mueleze, mwambie I welcome you to my house ya kunywa chai. Ndiye atoka aende aendelee kuongea na raia. Alliance si Wakikuyu walijenga, by the way. Ilijengwa na wazungu. So wazungu hawakukuwa Kisii, tutatoa Alliance wapi? Wazungu hawakukuwa Kisii, walikuwa huku Kikuyu. But what he's saying is very simple. That the community must get at least mandatory, lazima ipate hata 30%. That one I'm with him. Lazima. Because even wakati nilikuwa naenda kutafuta shule hapa Nakuru High, I told that head teacher na akanielewa, nikamwambia, these are the students who are, I'm sponsoring them. So tupe nafasi na akanipatia. I went to Nakuru Girls the same. So kama tunasema Alliance, usema ati watoto, mtoto ametoka amepita mzuri sana, ako na marks ya kuingia Alliance, amepelekwa Kisii. Honestly, is it making sense to anybody who is saying that Gachagua is not saying the right thing? We are supporting Gachagua that yeye Gachagua hajasema ati Alliance iwekwe watoto ya Kikuyu wote wapelekwe hapo. What he is saying, wale watoto wamepita kutoka Kikuyu, kutoka Central, wapelekwe shule yao Alliance. So they can say in every mahali wapewe 30%. And that's not much to us, simply because Alliance, whatever which is being done there is done with the money which is supposed to benefit watu ya Alliance. Kikuyu. So kama watu ya Kikuyu pesa inaenda huku ya infrastructure inatengeneza, alafu waambie mtoto yangu amepita na marks maybe 70, amepelekwa outside the Alliance. Nikienda hapo nikose kupewa nafasi, is that fair? So Gachagua we support him. And that's what he was saying. He was saying with the hii watu kutoka North Eastern. How can they grow North Eastern if all the money they get, kama ile pesa waliiba mingi kutoka USA, walikuja wakainvest Eastleigh. Why can't they go and invest in Garissa? So that Eastleigh can move to Garissa. That's what he's saying. Unajua Riggy G, I'm supporting him 100%. And I will always do when he's saying the right thing. This is the right thing he has said and we must support him. So, hebu tueleze kama saa hii Nakuru Boys has admitted several students from Nakuru Town, West and East and nani. So tunasema hiyo ni mzuri because the students come from around this area.
Actually, ile umesema Minnesota, the worst thing that I've seen is people stealing from the counties. Wanakuja ku invest in Nairobi.
Yeah, you can see.
Like you go steal in a county in Turkana, where development is needed.
Instead of investing there, how will you bring development there?
Unakuja.
So that's what Gachagua is telling them, that people will move, watu waende kila mtu wa develop kwao. So that hii pesa alikuwa naiba kutoka Minnesota, wakaenda kuweka Eastleigh and South C na South B, they could have gotten another South B ya South C Eastleigh ni Garissa, wengine waende Wajir, hiyo maneno ikuwe mzuri so that they can take development there, waende waseme airport yajengwe huku, watu wakitaka kwenda wanaenda kufanya shopping huko. Hiyo ndio I think we support Riggy G, and that one we must support him.
Mheshimiwa leo amezungumza na watu ya Mlima Kenya kwa Kameme, akasema